Wake ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tuinamisha vichwa vyetu. Nani atasema, Bwana, na kuomba unipe nguvu nipate kukutumikia mu mapenzi yako? Dada yangu, ndugu yangu, kutumikia Mungu kinyume ya kutaka kwake havilete utukufu kwa Mungu. Unachokea ni bure, mauti inaingia. Ni wakati ya kumwambia Mungu, nipatie nikutumikie mu mapenzi yako. Tuombe Mungu, kila mmoja unajua maisha yako, utaongoza ombi. Baba yetu mpendwa, ni kweli, acha uitwe Mungu wakati unaongea, Baba yangu na Mungu wangu,
Niko tena mbele zako Mungu, na nitoe sifa mara tena kuona Mungu kupitia neno lako lililoandikwa, umeweza kuongea na nafsi yangu.
tunajikuta hatustahili, lakini tunajua kazi moja uliyotenda pale Kalvari. Ulikubali kuteswa, ukakubali kukufa. Père de grace, tupatie kukutumikia tu ndani ya mapenzi yako.
Neno lako linasema Bwana, hakuna mtu katika uwepo wako arudi jinsi alivyokuwa.
Baba yangu, tumeona wengi ambao walitumika kazi bila wewe.
Kwa maana Bwana, nachokuomba Mfalme Mungu wa ajabu, nifunze tu Mfalme mapenzi makamilifu yako, nifunze tu kutumikia sawa na mapenzi yako makamilifu.
Tunakusihi Bwana, utupatie kwa watumishi watenda kazi pamoja na wewe. Mwingi wa rehema, kamata nafasi ya kwanza, kamata ndani ya maisha yangu Bwana, unipatie maisha ambayo Mungu inastahili.
Usiniache Bwana kwenda nyuma au kukimbia mbele au kwenda kwa mkono wa kushoto au wa kuume, na kuweza kukutumikia kinyume na mapenzi makamilifu yako.
Unipatie kusimama imara na kutembea katika mapenzi yako. Unitendee yote kwa wema e Bwana, ningali navaa mwili na kuomba Bwana mwili wangu unyenyekee katika utakatifu wa neno lako, unishike mkono na kunitendea yote kwa wema, kwa jina lako Yesu Kristo.
Acha basi uweze kuwa pamoja na mimi katika kufanya kazi yako. Bwana, unifanye kuweza kuwa mfanyakazi wa kweli pamoja na wewe, jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Sina uwezo mimi pekee, Bwana, Bwana,
Unishindie,
sina uwezo, uwezo mimi pekee, Bwana Yesu,
sina uwezo mimi pekee, Bwana unishindie,
oh, kusema kama neno
sina uwezo oh Yesu wangu, Bwana unishindie,
mimi pekee, Bwana Yesu, kushinda dunia
sina uwezo mimi pekee,
wangu mimi pekee, Bwana wangu,
Bwana unishindie.
Mchungaji ataweza kuomba akituombea rehema pia na kufunga mkutano kwa maombi, akiombea mtumishi wa Mungu ambaye kwa yeye tumesikia neno la Mungu.
Mutakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mara tena kuangalia umeweza kuzungumza pamoja na nafsi zetu kupitia neno lako lililoandikwa.
Amen. Oh, Seigneur. Amen.
Ninachokuomba Baba na Mungu wangu, bariki mtumishi wako ambaye kwa yeye tumeweza kusikia neno lako.
Amen.
Zaidi ya yote Bwana, endelea kumpakalia mafuta, endelea kumpatia neema na kibali, awe na kuelewa kuzuri kwa neno lako, ili anaposimama mbele ya taifa lako, bibi harusi wako Mungu, tuweze kupata lilo la baraka kwa ajili ya maisha yetu.
Oui. Amen. Amen.
Katika yote Bwana, wana na binti zako sote kwa jumla tuko mbele zako. Ninachokuomba Bwana, acha tuweze kupata neema kila mmoja na mwingine kuweza kututenga mbali na kutumikia kinyume na mapenzi makamilifu yako.
Amen.
Usiache ndugu zetu, usiache dada zetu, usiache kanisa lako Mungu na Baba yangu kuenda kinyume au kuenda mbele au kuenda kwa mkono wa kushoto au wa kuume, wakifanya katika harakati za kutumikia kinyume na mapenzi makamilifu yako.
Oui. Vraiment. Amen.
Maana kila mara Bwana, taifa lako wanapotenda kinyume na njia zako, kanisa lako linapotenda kinyume na mapenzi makamilifu yako, inaleta mauti.
Amen.
Bwana, Uza hakuwa na maisha machafu, ila kilicholeta na kusababisha kifo chake ni kwa sababu Bwana walifanya mkutano, walifanya dhehebu na ikawaongoza kumtumikia.